Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga, anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kitu yoyote. Hakupewa hata deputy president kama candidate, lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote. Wote wote wote. Ukienda kule Rift Valley, Wakalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Ukienda hapa Nyanza, Raila akisema wanasemanga, hata akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio? Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi, msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya ni jambo la muhimu, maana pia kuna watu walitupangia njama, wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo watasema hii serikali haijakuwa basi. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu.